Leo nawaleta Kigamboni, kata ya Mji Mwema. Hapa ni Ungindoni. Kama unavyoona ni new project, nyumba ni mpya, nyumba ziko vizuri, parking ya kutosha. Kutoka barabara ya lami ni kilomita 1 mpaka kwenye nyumba. Barabara inafikika majira yote, haina shida, iko vizuri. Kama unavyoona new project, vyumba viwili vya kulala, sebule, public toilet, chumba kimoja kina choo ndani, kumbuka. Jiko kama kawaida lipo. Naam, kila nyumba inajitegemea luku, na kwa vyumba viwili bei yake unapata 400,000 tu. Unapata nyumba mpya kabisa kwa 400,000. Nyumba ina vyumba vikubwa, ina jiko kubwa, ina vyoo vyenye nafasi. Tutakiingia ndani muda si mrefu ili muicheki vizuri na oneshene vizuri parking kama unavyoona. Kumbuka pia kuna electric fence. Electric fence. Hii ni sebule kama unavyoona, sebule iko vizuri sana. Sebule ni kubwa, inang'aa. Naam, tunakwenda kwenye jiko hapa. Jiko lake liko vizuri, jiko liko vizuri, jiko kubwa, jiko maridadi kabisa. Tunarudi sebuleni, kama unavyoona sebule iko vizuri, ni kubwa. Unaweka masofa yako hapa, furniture zote za sebuleni zinang'aa. Hapa kuna korido ndogo. Hii korido ndogo inatupeleka kwenye vyumba pamoja na public toilet. Sasa kabla ya yote nawaonesha chumba cha kawaida. Chumba cha kawaida ni hiki hapa. Chumba kipo vizuri, chumba kinameremeta. Nyumba ni mpya, kumbuka mteja wangu apenda vitu vipya. Karibuni sana. Tunarudi kwenye public toilet. Public iko kubwa kabisa, public inang'aa. Tunakwenda hiki chumba chetu ni hiki hapa, chumba kikubwa, unapanga vitu vyako, vitanda pamoja na makabati. Makabati yanatosha kabisa. Chumba ni kikubwa. Tunakwenda kwenye choo chake. Choo chake ni hiki hapa. Ukitulia humu unamaliza haja zako. Choo ni kikubwa, kipo vizuri. Bei ya nyumba ni 400,000 kwa mwezi. Karibuni sana.